Tunafika kipindi cha kusikia neno la Mungu,
Ngo tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana,
ariko twari twamaze kuryumva.
lakini tulikuwa tumeshasikia,
Twaryumvise ku baririmbyi,
tumesikia kupitia waimbaji
ukuntu baririmbye.
jinsi walivyoimba,
N'umuririmbisha w'indirimbo nawe yaratwigishije ku ndirimbo yakoresheje.
na mwimbisaji wa nyimbo leo ametufundisha.
Ariko kuko ariko bimeze program, reka twongezeko.
Kwa sababu ni hivyo, acha basi tuongezee.
Haleluya.
Ndio.
Hanyuma mu kukongezako kwacu,
Na kwa kuongezea kwetu,
murazi yuko tugize iminsi twiga ibijanye n'indoa,
mnajua kwamba tulikuwa tunafundishwa mafunzo,
ibijanye n'ingo.
Mafunzo anayohusika na mambo ya ndoa,
Hanyuma umwigisha yaratwigishije
na mwalimu
ibijanye no gutangura mu gihe ku muntu wa mbere yagize indoa.
alitufundisha kuhusu mwanzo wa ndoa.
Hanyuma Adamu na Eva nibo ba mbere bagize indoa,
Tunajua kwamba Adamu na Hawa ndio wenye walipoanza ndoa,
kandi iyo ndoa yari imeze neza.
na tena hiyo ndoa ilikuwa vizuri.
Hanyuma aza kutwigisha, kutwereka iherezo ry'iyo ndoa,
Pia akatuonyesha mwisho wa hiyo ndoa ya hao wawili.
icyatumye iyo ndoa itagira iherezo ryiza.
Kwa sababu gani hiyo ndoa haikuwaga na mwisho mzuri?
Uyu munsi rero tugomba turabe kugira ngo tubone igituma ingorane zibaho zigatuma iherezo ry'indoa ritaba ryiza.
Sasa leo tunataka tuingie ndani tuangalie sababu gani ingeweza kusababisha ndoa isiishe vizuri au isimalizike vizuri.
Bwana asifiwe sana.
Ndio.
Kwa hiyo ule msomaji aende kusoma.
Umusomyi adusomere kandi.
Soma Kiswahili.
Nataka kusoma Kiruga, sina Kiswahili.
Kuna Kiswahili, niko tu Kiswahili.
Naweza kusoma
Soma, watasoma wote.
Marko 10 mstari wa 5 hadi
Watano
12. Okay, tutasoma Marko 10. Tunasoma lakini Kiruga. 10 5 10.
na mbili. Nikasoma
Okay, so tunasoma lugha. Sorry, Marko 10 5 mstari hadi mstari wa 10. Tunasoma katika jina la Yesu. Ukwahukana ntikubereye. Yesu arababwira ati gukomantara kw'imitima yanyu niko kwamwanukishije ico cagezwe. Ariko uhereye ku itanguriro ry'ukuremwa, Imana yabaremye bari uburyo bubiri. Nico gituma umuntu azosiga se na nyina akabana n'umugore wiwe akaramata, bompi bakaba umubiri umwe. Bituma batakiri babiri, ariko baba babaye umubiri umwe. 9. Nuko ico Imana yamatanije umuntu ntazakimature. Yinjiye mu nzu, abigishwa bongera kumubaza iryo jambo. Arababwira ati umuntu wese yirukana umugore wiwe akabira uwundi aba asambanye, kandi umuhemukiye. Imana ihabwe icubahiro.
Amina.
Mana yo mu ijuru, Se mwana wacu Yesu Kristo, turi imbere y'amaso yawe uyu mwanya nk'uyu. Turashima kuko uvyemeye kugira ngo duhagarare nk'aha hantu, kandi turashima yuko ishengero ryawe wemeye ko riboneka kuri uyu munsi, hanyuma kugira ngo twibukane ibyo wavuze, kugira ngo bibe inyigisho kuzokurikira wese. Mwami Imana yacu, turi imbere y'amaso yawe, turakwinginze ngo umanure mpwemu wawe kugira ngo amanuke gukorana natwe muri kano kanya. Mwami Imana, aho Satani, aho abantu b'Imana bateraniye, Satani nawe araterana. Intumbero ni ukonona, ni ukugira ngo abantu batagira ico bunguka. Mwami Imana yacu, kubw'ibyo ndakwinginze umanure ukuboko kwawe kutari kugufiya, kutaheze n'ugutwi kutapfuye, ngo kunanirwe kumva abantu ico bakeneye. Umanuke gufasha abantu bawe muri kano kanya. Imbaraga z'umwiza zose tuzikubise hasi mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga z'ikuzimu tuzikubise hasi mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwawe Mwami abe aribwo bukora, kandi ibitari ibyacu Mwami Imana yacu ntabwo ari byo biboneka hano, ariko haboneka ibyawe gusa, mu izina rya Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hanyuma uvuga ko hano amaze gusoma
Hapa tunaona kwamba anamaliza kusoma
muri aya majambo yanditse muri Marko,
katika haya maneno matakatifu katika kitabu cha Marko.
Yesu, iyi ni inkuru ya Yesu kuvugana n'abigishwa.
Hii ni habari ya Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake.
Murazi abigishwa bakunda kugendana na Yesu,
Mnajua kwamba wanafunzi wake walikuwa wanatembea sana naye.
hanyuma Yesu yari afise akamenyero yo kugenda ahantu akigisha,
Yesu alikuwa anazoea sana mahali pote alikuwa anapita anafundisha.
hanyuma ahashitse yarigisha ijambo bivanye n'uko ahasanze.
Popote alikuwa anapafika alikuwa anafundisha neno kulingana na mazingira ya hapo.
Hanyuma ariko arigisha iryo jambo, abigishwa rero baza gusubira inyuma, hagera igihe basubira inyuma rero, ava hahandi yigishiriza asigara n'ababigishwa.
Na alitoka hapo na alipotoka hapo alibakia na wanafunzi wake.
Hanyuma abigisha ku jambo rijanye nuko umuntu adakwiye gutandukana igihe bamaze gushakana, badategerezwa gutandukana.
Akafundisha neno kuhusu kutokuachana kama mmeshakuwa mwili mmoja.
Hanyuma bitangura kubatangaza kuko iyo nyigisho yari itandukanye n'iyo hari bumvise mu gihe ca Mose.
Sasa ikawashangaza sana kwa sababu hayo mafunzo ya ndoa alikuwa anawafundisha alikuwa tofauti na yale yenye walikuwa wamezoea.
Ukuntu bari barayumvishije ni ukuvuga ko Mose arabisoma Matayo 19:5.
Ukisoma Mathayo 19 mstari wa 5 inasema kwamba walizoea mafunzo ya nani ya Musa.
Umwe moja asome, umwe asome, umwe asome.
Mmoja asome Yohana Mathayo 10.
Matayo
Mathayo 19 mstari wa 5 neno linasema, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
19:5 utafika 7.
Amen. Amen.
Amen. Hanyuma bagira ikibazo,
Sasa wakawa na swali, kwa sababu gani zamani
kubera iki kare mu gihe ca Mose
wakati wa Musa
we yari yemeye yuko umuntu nashaka kwirukana umugore ashobora kumwirukana,
yeye alikuwa amekubali talaka au alikuwa amekubali kama mtu anapenda kufukuza mkewe alikuwa anakubaliwa.
igihe azoba amukoreye amakosa ategerezwa kumwirukana?
Kama amemtendea asiyo haki anaruhusiwa kumfukuza.
Aravuga ati, Yesu arabashura
Akasema eti Yesu akawajibu eti
ati uhereye mbere na mbere si uko byari bimeze, ntibyari bimeze nk'uko.
toka zamani haikuwaga hivyo. Yani havikuwa namna hiyo.
Mose kugira abemerera ivyo
Kwa sababu gani Musa aliwakubalia hayo?
ni kubera imitima yanyu ikomantaye nk'ibuye.
Kwa sababu mioyo yenu ilikuwa migumu.
Mu yandi majambo, nta kundi yari kubagira kuko mutemera ibyo ababwiye.
Yaani Musa alikosa cha kufanya.
Imana yacu ishimwe.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Ati rero, ati nico gituma umuntu azosiga tangura, nico gituma umuntu azosiga se na nyina akabana n'umugore wiwe akaramata.
Ndio maana mtu ataaga babaye na mamaye na kuishi na mkewe milele.
Ati ntibazoba bakibaye babiri, ahubwo baca baba umwe.
Hawatakuwa watu wawili tena, wanakuwa mwili mmoja.
Amen.
Ndiyo.
Ni ukuvuga ngo iyo niyo ntumbero y'Imana ku muntu.
Hiyo ndo mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu.
Hanyuma ni iki cyatumye abantu biyumvamwo yuko bahindura ukundi uko Imana itateguye?
Sasa kitu gani kilichowasababisha wanadamu kubadili hiyo kuliko mapenzi ya Mungu?
Icya mbere ni umutima ugumaye.
Cha kwanza ni watu kuwa na mioyo migumu.
Icya kabiri, irari ry'umubiri.
Cha pili ikawa mahitaji ya mwili.
Kubw'ibyo birababuza kuba boshobora gufata ijambo babwiwe.
Sasa kwa sababu hayo mahitaji inawasababisha wanadamu wasishike lile neno walilofunzwa.
Amen.
Ndiyo. Amen.
Itama ryabo, irari ry'umubiri
Mahitaji ya mwili
birababuza kugira ngo bakomeze ibyo babwiwe.
kwa wingi ndio yenye anawasababisha wasishike lile neno walilolifunzwa.
Hanyuma bironderera iyindi nzira kugira baronke ibijanye no kuba mu mwanya usa na wa mwanya bakenewemwo, ariko atari wo barimo.
Sasa wakatafuta ingine njia ya kupita nje ya ndoa isiyokuwa halali.
Imana yacu ishimwe.
Mungu asifiwe.
Niki umuntu akwiye gukora kugira ngo ahagarare neza?
Ni kitu gani mwanadamu angeweza kufanya ili asimame imara?
Icya mbere kibituma
Cha kwanza kinachosababisha,
ni uko igihe winjira mu ndoa
wakati unapoingia katika ndoa
ni ukubanza kumenya ibi bikurikira.
ni lazima ujue yafuatayo.
Imana ishimwe.
Amen.
Icya mbere ni ukumenya ese igihe,
Cha kwanza ni kujua
kumenya umwanya wawe,
muda, yani nafasi yako au muda wako,
kumenya igihe cyawe.
au kujua nafasi yako, au kujua na wakati wako.
Ni ukuvuga ngo igihe umaze kugomba kuba kwinjira mu ndoa,
Wakati unapojisikia kuingia katika muda wa ndoa,
ni ukumenya umwanya wawe.
ni kujua wakati wako unapokuwa tayari.
Ese igihe cyanje kirageze?
Je, muda wangu wa kuoa au wa kuingia katika ndoa uko tayari? Je, niko tayari?
Ese ni iki nshobora gukora mu gihe cyo kwinjira mu ndoa?
Ni kitu gani ningeweza nikafanya kabla sijaingia katika ndoa?
Ese ni iki ntashobora gukora mu gihe ngiye kwinjira mu ndoa?
Na ni kitu gani sistahili kufanya kabla sijaingia katika ndoa?
Imana yacu ishimwe.
Mungu asifiwe.
Hanyuma icya kabiri,
Cha pili,
ni iki ntegerezwa gukora kugira ngo ninjire mu ndoa?
ni kitu gani ningeweza kufanya ili niweze kuingia katika ndoa?
Ni iki ngiye gukora igihe ngiye mu ndoa?
Ni kitu gani cha kufanya wakati napoingia katika ndoa?
Ni iki mbona ntazokora kugira ngo igihe ninjiye mu ndoa?
Na ni kitu gani sistahili kufanya ili niweze kuingia katika ndoa?
Imana yacu ishimwe.
Mungu asifiwe.
Izo nzira izo nizo zituma abantu bananirwa.
Hizo ndo njia zinazosababisha watu kushindwa.
Ni ukuvuga ngo irari ry'umubiri
Mahitaji ya mwili
arashobora gutuma abantu bibagirwa inshingano y'ico ategerezwa gukora.
ingeweza kusababisha mwanadamu kusahau kitu anachostahili kufanya kizuri.
Ni ukuvuga ngo igihe winjiye mu ndoa
Sasa wakati unapoingia katika ndoa, ujue hayo kwanza.
ubanze umenye ibyo. Niki ngiye gukora?
Ni kitu gani naenda kufanya katika ndoa?
Sasa niki ngiye njanye ngiye kungura hariya muri ruriya rugo?
Na ni kitu gani naenda kufaidika katika ndoa?
Gufaidisha.
Kufanikisha katika ndoa.
Imana yashimwe.
Ico ukakimenya no neza ico ugiye gukora,
Na hicho kitu ukijue kabisa mno.
ukamenya ico ugiye gukora, ntutegere wewe ico ugiye gukorerwa, ntutegere ico ugiye gukorerwa wewe, ariko wewe ushire imbere ico ugiye gukora.
Usitegemee yale unayotaka kufanyiwa, ila utegemee yale wewe unayotaka kufanya.
Imana yacu ishimwe.
Amen.
Hanyuma iryo niryo rituma abantu bagira ibibazo mu ndoa, kubera yuko ucinjira mu ndoa wewe wifuza kugira ngo uronke ico ukorerwa, ukagenda ufise iciyumviro c'ivyo uzokorerwa, ivyo uzohabwa, impuzu uzokwambikwa, ukuntu uzomererwa.
Sasa hayo ndo anayosababisha mwanadamu ili uweze kujua kitu unachotaka kukifanya katika ndoa.
Mugabo ntuharura ico ugiye wewe gukora,
Ndio.
ntuharure wewe ico ugiye gukora,
Usihesabu wewe yale unayotaka kufanya.
ntuharure. Urumva,
Usihesabu.
wewe ugenda witeguye ibyo ugiye gukorerwa.
Wewe ujiandae kwa yale unayotaka kuyatenda, kuyatimiza katika ndoa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Ndio.
Reka tusubiremo neza vizuri.
Ngoja turudie vizuri.
Umuntu iyo agiye mu ndoa kubera agenda bimuzanira intege nkeya,
Kama mtu anapoingia katika ndoa asipokuwa tayari,
ni ukuvuga ngo igihe agenda arindiriye ibyo akorerwa,
sasa yeye anaingia katika hiyo ndoa kwa kutegemea yale atakayofanyiwa.
ibyo bigaca bizana ingorane kubera yuko agiye ataramenya ko igihe ciwe gikwiye,
Sasa hayo analeta shida kwa sababu anaingia bila kujielewa,
ntaramenya igihe ciwe, umwanya wiwe, ko igihe ciwe gikwiye.
kwa sababu hajajua kwamba ni wakati gani yuko tayari kabisa kuingia katika ndoa.
Kubw'ibyo, mu kuba igihe ugiye ku ndoa ubanza kumenya ese umwanya wanje urakwiriye,
Sasa kabla hujaingia katika ndoa, inabidi kujiuliza, je, uko tayari?
niki ngiye gukora hariya ngiye,
Na ni tegemeo gani au ni kitu gani naenda kufanya katika ndoa hiyo?
niki ngiye kungura hariya ngiye.
Na ni kitu gani nataka kupata faida katika hiyo ndoa?
Ni ukuvuga ngo ntiwiyumvire rero icyo ugiye gukorerwa, ushyire
Sasa usijifikiri yale utakayotendewa.
mbere yo kwiyumvira icyo ugiye gukorerwa,
Kabla hujafikiri haya yote,
mbere yo kwiyumvira icyo ugiye gukorerwa,
kabla kufikiri yale utakayotendewa,
wiyumvire icyo ugiye gukora.
ufikiri yale wewe unataka kufanya,
Hanyuma ngiye gukora iki,
na ujue ni hiki naenda kutimiza
niki ntazoshobora gukora,
na ni kitu gani sitoweza kufanya,
kugira ngo ushobore guhagarara mu buryo bwiza.
ili uweze kusimama katika njia nzuri au sahihi.
Kubera iyo ugiye wiyumvira icyo ugiye gukorerwa,
Na kwa sababu ukienda katika ndoa na kutegemea yale utakayotendewa
ntiwiyumvire we icyo uzokora,
bila kufikiri yale wewe utakayoyatenda,
niyo mpamvu haca haza ingorane,
na ndio maana panakuja shida,
bigatuma unanirwa mu rugendo rw'urugo.
na ndio maana watu wengi wanashindwa katika safari.
Imana yacu ishimwe.
Mungu asifiwe.
Abandi bagenda baharura bati jewe nzo urya mugabo akorera amafaranga menshi, nk'urugero,
Kuna wengi wanaoingia katika ndoa, huu ni mfano, kwa sababu mtu ana pesa,
akaraba umushahara n'umugabo akorera,
anaangalia mshahara wa huyo mume anaenda kuolewa,
akaraba ukuntu kubera yize amashuri aronka umushahara
anaangalia elimu yuko nayo,
arabona umushahara mwinshi,
anaona kwamba huyu mtu ana utajiri.
rero reka ngende kubaka.
Sasa anapanga mipango ya kuingia katika ndoa na huyo mtu.
Hanyuma umaze kwinjira ngaho utwaye ibyo nyine, ibyo bibazo byawe n'ibindi,
Sasa kwa sababu unaingia katika hiyo ndoa na mawazo namna hiyo,
kwiyumvira ico ugiye gukora,
sasa kufikiri yale unayopenda kuyafanya.
ntiwiyumvire ico ugiye gukorerwa.
Sasa ufikiri yale unaotaka kufanyiwa.
Ashitseyo
Sasa mtu huyo akiingia katika hiyo ndoa,
ko yagiye yabonye ibotike ziruzuye,
kwa sababu ameona kwamba huyu mtu ana biashara vizuri,
hanyuma ntiyiyumvira yuko jewe muri irya botike,
lakini hafikiri kama ile biashara yake na huyo mshahara wake Kwa sababu naenda kuwa wasi sote.
jewe n'urya mushahara wanje ugiye kuba uwacu, Ni iki ngiye kongezamwo kugira ngo hagire ikiyongera hejuru y'ibi?
Sasa ni kitu gani mimi naenda kuongezea juu ya utajiri huo?
Hanyuma ingorane
Sasa shida,
atiyumviriye ivyo, ni ukuvuga ngo urya mushahara
bila kufikiri haya yote. Sasa maanisha kwamba huo mshahara kazini watamfukuza, kuna uwezekano wanaweza kumfukuza.
kazi bazomwirukana, nibamara kumwirukana ntabwo azosubira kuronka amahera nk'ariya.
Sasa huo mtu hawezi kuendelea kuwa na mshahara namna huo kama anafukuzwa.
Utiyumviye ico ugiye gukora
Sasa bila kufikiri yale unayopenda kufanya katika ndoa utapata shida.
bizogenda gute? Aho nyene bizoca bigenda gute utavyiyumviriye?
Sasa ukiingia katika situation namna hiyo au situation namna hiyo utafanyaje?
Ahandi ujya mu ujya irya duka
Kama hiyo biashara
arakora igahomba.
tuseme anafanya kazi na anaomba, yani ni kuomba ndio wanasema.
Basi amaze guhomba,
Sasa kama anaomba,
wibaza yuko utiyumvira ico ugiye gukora
sasa bila wewe mwenyewe kufikiri yenye utakayoongezea kwenye hiyo ndoa, sasa itakuwaje ukifikia katika situation namna hiyo au situation namna hiyo?
bizoca bigenda bite? Ikizoca gikurikira ngaho,
Sasa kitakachofuatia hapo,
yagiye kubera abonye irya butike niyo yagiye araha,
inaonekana kwamba huyu mtu aliingia katika hiyo ndoa kwa sababu ameona utajiri pale,
ntiyaharuye ico agiye gukora,
lakini hakuhesabu yale anayopenda kufanya.
basi ibotike irahomba,
Tuseme hiyo botike au ile biashara
irahomba, haca haza ingorane.
binaomba. Sasa hapo panakuja shida.
Kubera ko nahora ndonka impuzu nanje ntayironka,
Anaanza kujiangalia, zamani nilikuwa napata na nguo nzuri, leo sipati.
kubera ko nahora ndonka indya neza kandi ku mwanya ndatarya.
Mbona ningekuwa nakula vizuri, leo sikuli vizuri tena.
Aho ingorane ziraje.
Hapo sasa shida zinaingia.
Kubera iki?
Kwa sababu gani?
Igihe yagenda yaravye isura y'umuntu,
Kwa sababu wakati alipoingia aliangalia sura
abona inguvu z'umuntu,
ya nje, akaona nguvu za yule mtu,
ariko ntiyigeze yiyumvira umwisho birashobora gushika inguvu zikagera kure.
lakini hakuwazia kwamba huyo mtu labda kunawezekana anafikia wakati hana kitu pia.
Igihe wagiye wiyumviriye icyo ugiye gukora,
Sasa wakati unapoingia katika ndoa sasa wakati unapoingia katika ndoa kwa kufikiri yale wewe utakayoongezea katika hiyo ndoa,
ibyo bimaze kuvaho uko ushitseyo,
tuseme ukihomba namna hiyo,
hategerezwa kuba kwihangana kuko wariteguye neza,
inabidi wewe mwenyewe kujikaza, kwa sababu umeingia katika hiyo ndoa kwa kujua yale unapoenda kuongezea,
kuko atari bizokwamaho.
kwa sababu sio kila kitu kinaendelea milele.
Ugenda waripanze ico uzokora.
Sasa ni vizuri kuingia umeshajipanga kitu wewe utakachokifanya.
Icya mbere, nzihanganira ubukene,
Cha kwanza ni kuelewa na kujua kwamba nitavumilia umaskini.
nzihanganira kubura impuzu zo kwambara.
Nitavumilia kukosa nguo ya kuvaa.
Ivyo kubera wabishize imbere
Kwa sababu umeweka hayo mbele,
ntabwo bizokujana kure.
haitakubebea, yani haitakubeba mbali.
Imana yashishimwe, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Kugenda wibajije ukibaza ati ese umwanya wanje urakwiriye,
Sasa ni vizuri kuingia katika ndoa kwa kufikiri, je, muda wangu uko tayari?
igihe canje cyo kugenda kubaka kirakwiriye?
Je, muda wangu wa kujenga ndoa umefika?
Kumenya ese mu rugo haba ingorane ki,
Na pia kujua, je, katika ndoa au katika nyumba ya ndoa kuna kuwaga tatizo namna gani?
kumenya mbega hari ingorane zibaho canke ntazibaho,
Au kujua katika ndoa,
kumenya mbega mu rugo haba ingorane canke ntazibaho,
kujua je, katika ndoa kuna tatizo au hakuna tatizo.
hanyuma ukabona gufata umwanzuro,
Na sasa hapo unajua
gufata umwanzuro.
ni hatua gani utakayochukua.
Amen.
Ndio, amen.
Umaze gukora ibyo
Ukifanya hayo,
Ugishikayo,
Wakati unapofika,
ni ukuvuga ko bigutera kumva yuko atari bishasha kuko wagiye ubyiteguye.
hayo yote unaona kwamba shida hizo zote unaziona kwamba sio vipya.
Nico gituma usanga umuntu amaze gutakaza burya butunzi afise, ugaca usanga umuntu avuye hirya araje ngo sha ngo ngwino uraba ngo umerewe nabi ngo ngwino, ugaca usanga umugore aragiye arataye urugo aragiye hejuru y'uko ubukene bwaje.
Na ndio maana na hizo kwa sababu ya umaskini namna hiyo, mtu umeingia katika ndoa bila kuwa tayari. Wakiingia katika umaskini, unakuta wanawake wamoja wanaachana na hiyo ndoa.
Ni ukuvuga ngo bigusaba ngo igihe winjiye ugende uzi ico ugiye gukora.
Sasa ni heri kujua wakati unapoingia katika ndoa ni kitu gani unapoenda kufanya,
Ni ukumenya mu rugo nihe cyangwa nikihe ngorane zibamwo mu rugo.
na ni kuelewa vizuri changamoto katika nyumba ya ndoa.
Utaramenya ivyo haza ingorane.
Bila kujua hayo yote kuna kuaga shida.
Menya ninashikayo nzohura n'ubukene.
Ujue kwamba wakati unapoingia katika ndoa kuna uwezekano utaingia katika umaskini.
Menya ninashikayo nzobura impuzu yo kwambara.
Ujue kwamba wakati unapoingia katika ndoa labda unaweza kukosa nguo za kuvaa.
Menya ninashikayo nzobura ico kurya.
Kutakuwa wakati unapokosa chakula.
Menya ninashikayo umaze kwiyumvira ibyo, hanyuma uce upanga nzokora gute indya zibuze.
Sasa ukifikiri mbele, unakuwa na mipango ya kujua kitu gani utakachokifanya.
Nzokora gute igihe mbuze umwambaro nkabura
Utafanya nini wakati unapokosa nguo za kuvaa?
Amen.
Amen.
Ni ukumenya ijambo ryo kwihangana.
Sasa ni kujua neno
Kwihangana.
kuvumilia au uvumilivu
Ijambo gusenga Imana igihe uri umukristo.
na kuomba Mungu kama uko Mkristo.
Waramaze kumenya Kristo, usenga Imana.
Ukijua Kristo unamuomba Mungu.
Waramaze kumenya Kristo, ubarira Kristo.
Kama umeshaokoka unamwambia Yesu Kristo.
Raba uko nari ndabizi siko bibaye Mana, none ngire gute?
Unamuomba Mungu kwa kumwambia jinsi gani nilikuwa nadhani sio viko vinaenda, yani.
Raba birahindutse.
Ona mambo yanabadilika.
None nkore gute?
Sasa nifanye nini Mungu?
Dukore gute n'umugenzi wanjye?
Tufanye nini mimi na mme wangu?
Imana yashimwe.
Amen.
Kubera ufise umwanya wo gusenga Imana.
Kwa sababu napata muda wa kuomba.
Ni ukuvuga ngo Imana ni inyishu.
Mungu ni jibu.
Ntizareka kukwishura.
Hataweza kutokujibu.
Uzabona inyishu ivuye ku Mana.
Utaona jibu kutoka Mungu.
Uzoshobora kubura bijya anye wari uzi ko wahora uronka,
Utaweza kukosa yale yote ulikuwa unayo,
ariko uzogira amahoro yo mu mutima.
lakini utapata amani ya moyo.
Ariko uzobona ico kurya no kwambara mu buryo
Utakosa chakula
wewe utamenya.
kwenye njia zenye huelewi.
Uzoshobora akantu gukora akantu gatoya, Imana igahezagire kazemo ico
Utafanya miradi au vitu tofauti na Mungu atakubariki.
Imana yacu ishimwe.
Ndio, amen.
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 Ni ukuvuga ngo igihe winjiye uhagaze mu buryo nk'ubu,
Sasa yamaanisha wakati ukiingia katika ndoa ukiwa unasimama namna hivyo,
uzoshobora gutsinda ibigeragezo.
utaweza kushinda majaribu yoyote.
Abantu rero iyo bamaze kwinjira kubera batiyumviye ivyo,
Sasa watu wakiingia kwenye ndoa bila kufikiri vizuri,
amaganya aca aba menshi cyane.
mawazo mabaya anawazidi akili.
Umuntu agaca atangura kutumvikana n'uwo bari babanye,
Sasa unakuta mtu haelewani na mtu anayeishi pamoja
kubera yuko hari ibyo akeneye kuronka, mugabo kandi ntiyibaze impamvu bitaboneka.
kwa sababu ana mahitaji anayoyataka, lakini bila kufikiri sababu gani hayo mahitaji hajapata.
Kuba kujya kudasenga Imana ntikumuhesha kumenya yuko mugenzi wiwe yabuze ikintu.
Na kwa sababu ya kutokuomba, ya kutokuwa na muda wa maombi, hawezi kuelewa sababu gani mmewe au mkewe amekosa.
Imana yacu ishimwe.
Ndio, amen.
Bigusaba rero ukore hirya nawe ukore hirya, ariko kandi musenga Imana, Imana ibaheze uko mukora.
Sasa inawabidi nyie wawili kutumika pamoja, yeye afanye kazi na wewe ufanye kazi.
Imana yacu ishimwe.
Ndio.
Iyindi ngorane ihoriza umuntu
Ingine shida inayokuja
ca gihe cyo gutoranya.
wakati wa
Chaguana
wakati wa kuchaguana, yani kuchumbia, yani
ama kuchumbia.
Igihe ugenda gucagura,
wakati unapoenda, yani wakati unapochumbia
ukagenda utabanje kwiyumvira uko inzira yo ugendamo,
bila kufikiri njia inayokuwa sawa ya kupitisha hayo.
ingorane bahura nazo abantu bigatuma bizozana ingaruka,
Sasa watu wanaingia katika shida, wanaingia katika shida,
bigatuma bizozana ingaruka.
na hizo shida zinawaletea mahasara mabaya baadaye.
Ni ukuvuga yuko igihe agiye gucagura
Sasa wakati mtu anapoenda kuchumbia,
agomba kugenda atasenze Imana.
huo mtu namna hiyo anaenda kuchumbia bila kuomba Mungu kwanza.
Kabiri, aragenda yisunze isura y'umuntu.
Cha pili, mtu namna hiyo anaenda kuchumbia kulingana na sura ya huyo mwanamke pekee.
Hariho ushima ubunini bw'umuntu,
Kuna mtu anapendelea mwanamke mwenye mwili kabisa.
hariho ushima uburebure bw'umuntu,
Kuna yule anapenda mwanamke mwenye mrefu,
hariho ushima isura.
na kuna yule anapenda tu urembo tu wa mwanamke.
Muri ico gihe iyo uhagaze kuri ivyo
Sasa wakati unaposimamia kwa hayo pekee,
uzomushikana mu rugo,
utamfikisha katika nyumba
hanyuma ya sura ihinduke
na sura yake labda ibadilike kidogo, urembo wake ushuke chini kidogo,
bivanye n'indya ahari zitaboneka,
kulingana na mazingira au chakula chenye hapati tena.
bivanye n'uko impuzu zitakiboneka,
Na kwa sababu tule tunguo twa mzuri hana tena,
bivanye n'uko ntaronka indya zikwiriye, nta mahoro afise.
au hana amani huyo mtu.
Sasa azoguma afise bwa bwiza.
Sasa huo mtu ataendelea kuwa na ule urembo kabisa.
Niba washimye burya bwiza akaba aribwo washimye,
Kama umempendelea huo urembo pekee,
ntabwo azokuma iryo sura niyavaho. Cyumva ko bizoba bihindutse.
ujue kwamba kunafikia wakati na sura yake inabadilika.
Ni ukuvuga byumvikane ko wakunze iryo sura izovaho, ujya muntu ntuzoba ukimukunda.
Sasa yamaanisha kwamba kama umempendelea tu urembo wake yeye pekee, ujue kwamba huo urembo ukipunguka kabisa, utakuwa unampenda vile vile ulivyompenda mbeleni.
Uzotangura kubona abandi isura imeze gute,
Utaanza kutamani zingine sura tofauti, na utaona kwamba zile zingine sura ndo zenye ziko sawa zaidi na ile sura yenye uliyooa.
uvuga ngo uyu niwe sawa. Kutiyumvira icyo ugiye gukora icyo ari cyo
Sasa kwa sababu hukufikiri chenye unapenda kufanya katika ndoa,
bishobora kuguta mu ngorane, bigatuma ugira ingorane ukagwa.
hiyo ingeweza kukusababisha kuingia katika matatizo.
Ese umugore wanje azoguma ameze kurya nyene? Niki kizotuma aguma ameze kurya?
Na unafikiri, je, mke wangu ataendelea kuwa na urembo namna hivyo?
Niki kizomutera kuguma ameze kurya?
Na ni kitu gani kitakachomsababisha aendelee kuwa na urembo huo?
Ese niki comutera kutaguma kurya?
Na ni kitu gani kingeweza kumsababisha yeye kukosa urembo wake?
Ico kibazo ukagenda ukinjiramwo wamaze kucibaza.
Sasa ni vizuri kabla hujaingia katika ndoa kufikiri hayo yote.
Niba ubona agenda agasimba nk'umugazo mubi, agasimbira haka akavuga ati uyu niwe nkeneye kabisa, arakomeye.
Kama unakuwa unapenda unachagua wengine tofauti mbalimbali,
Ni ukuvuga yuko hazogera igihe kirya gihe arimwo akivemwo.
yamaanisha na kutamfikia huo mwanamke wakati hatakuwa na urembo tena.
Kubw'ivyo utegerezwa kwinjira wamaze kumenya niyihe ngorane nzohura nayo mu rugo rwanje.
Sasa ni vizuri kujua shida gani, kuna uwezekano wa shida gani utakazozipata ukiingia katika ndoa.
Ingorane rero urabona bakinjira mu ndoa, babona isura gusa, araba isura gusa, akaraba ingendo, akaraba amahera, akaraba inyambaro,
Sasa watu namna hivyo, wakati wanapoingia katika ndoa wanaangalia tu vitu vya nje kama pesa, kama chakula, kama utajiri, vitu namna hivyo.
hanyuma ntashire imbere kumenya ko Hari igihe ibyo bivaho bigahinduka aribyo wakunda urugo rukaba rurasenyutse.
bila kufikiri kwamba hayo yote labda kutakuwa wakati hayo hayatopatikana tena,
Wewe wiyumviye ivyo navyo urugo rukaba rurasenyutse kubera ibyo wahagazeko.
na hayo angeweza kusababisha ndoa kushindikana kwa sababu hizo ndo zilikuwa nguzo zako.
Genda ufise urukundo,
Sasa nenda katika ndoa ukiwa na mapenzi,
witegure kuraba ko uyo hageze ingorane, hageze ibihinduka atangorane.
ujue hakika kwamba wakati wowote kama kuna badiliko yoyote hutokuwa na tatizo.
Mwene niyaramuka agwaye isura igahinduka,
Akipatwa na magonjwa na sura yake inabadilika, uendelee kumpenda.
uzobandanya kumukunda. Niyaramuka abaye umukene kubera hari uwamuzanye akize, uzomukunda nawe.
Tuseme anageuka kuwa maskini, ujue kwamba utaendelea kumpenda.
Niyaramuka atagifise inguvu zo gukora zirya nahora namubonana kubera tuzokora ibikorwa byinshi tukagira ubutunzi bwinshi,
Kama umemuoa ana nguvu kabisa tosha, na hizo nguvu anazikosa, hayo yote yajue.
umenye yuko winjire uzi uti ibyo bizobaho, ubandanye kumukunda.
Ujue kwamba hayo yote kuna uwezekano atatokea na utaendelea kumpenda.
Azogwara ingwara imubuze kuba ameze nka kwa kundi,
Labda angeweza kugonjwa magonjwa na angeweza kumubadilisha sura yake, mwili wake,
ariko ubandanye kumukunda.
lakini ujue kwamba utaendelea kumpenda.
Mugabo benshi rero kubera babona izo mpinduka zibayeho,
Sasa watu wengi kwa sababu wanaangalia mabadiliko,
aca atangura kuraba abandi badafise ingorane.
wakiona sasa mabadiliko wanaanza kutafuta pengine penye hakuna shida.
Nayo iyo ni ingorane hejuru y'iyindi ngorane.
Sasa hiyo ni tatizo juu ya zingine tatizo sana.
Kubera iki ibaye ingorane hejuru y'iyindi ngorane?
Sasa kwa sababu gani ni tatizo juu ya tatizo ingine?
Ica mbere
Cha kwanza,
uri ufitanye urubanza n'Imana.
unahukumiwa na Mungu.
Urafitanye urubanza n'Imana
Yaani unahukumiwa na Mungu cha kwanza. Hauna matatizo na Mungu.
kubera yuko ujya mugore wamutuye iwabo akomeye kandi agenda neza, ariko yagwariye iwawe, hanyuma uramwanse.
Kwa sababu labda umemwoa mwanamke yuko salama na akifika kwako anapatwa na magonjwa na halafu unamwacha.
Uramwanse rero. None umaze kumwanka, hagati yawe n'Imana ufise urubanza.
Sasa wakati unapomwacha, sasa ujue kwamba katika wewe na Mungu una matatizo.
Kubera iki?
Sababu gani?
Ujya mwasezeranye yuko muzobana akaramata,
Kwa sababu mlikubaliana kwamba mtaishi milele na milele,
ntiwiyumviriye yuko azohigira ibintu,
bila kufikiri kwamba labda kutakuwa na mabadiliko baadaye, bila kufikiri kwamba labda angeweza kuwa maskini,
ntiwiyumviye ko azoba umukene, ntiwiyumviye ko inguvu zizogabanuka kubera,
bila kufikiri kwamba labda angeweza kukosa zile nguvu,
ntiwiyumviye ko uzogira ukwihangana ugera
bila kufikiri kwamba itakubidi kuwa mvumilivu.
uzogira ingorane.
Sasa utapata shida.
Iya kabiri,
Cha pili,
ujya uzogira ingorane kuko ugiye kwinjira mu yindi famiye zigende kugongana.
utapata shida kama unaenda kuchagua kuingia katika zingine ndoa, utapata tatizo ya kuingilia familia mbili.
Ijya miryango ibiri ugiye kuyigonganisha.
Yaani yamaanisha kwamba utakuwa unaleta shida au matatizo katika familia mbili.
Barya bana ntibazokumvikana kuko ntibazoronka ibibahagije bose. Igihe babona ibitabahagije kandi se wabo batamubona ngo bapfuye babona yuko ari ingorane yagize kubura ico abagaburira,
Sasa shida zitazidi wakati yani unapoingia katika familia mbili.
bazokwibaza ko ari ukubima kubera yuko barabona ko batakubona igihe wese.
Tuseme kama utajiri wako hautoshi kwa hizo familia mbili, yani unaleta tatizo,
Abana babure amahoro, babure gukundana.
na watoto wangeweza kukosa amani na wakose kupendana.
Imana Itugirire neza.
Mungu atutendee mema.
Haleluya.
Amen.
Iyo ni ingorane ya kabiri,
Hiyo ni tatizo ya pili.
kubera ko umaze kuzana iyindi urundi rugo ukinjira mu rundi, barya abana bazanye intambara.
Sasa ukijiingiza katika ingine familia tofauti kuliko ile ya kwako ya kwanza, ujue kwamba hawa watoto wenye unapozaa katika hizo familia mbili zote unawaletea shida.
Imana yacu itugirire neza.
Mungu atutendee mema.
Amen. Igihe uri mu rugo, winjira mu rugo,
So wakati unapoingia katika ndoa
ni ukumenya jewe uruhande rwanje rungana gute,
ni kujijua mpaka wako, yani au nafasi yako.
ntangurira hehe kandi mpereza hehe.
Ningeweza kutangulia wapi na ningeweza kumalizia wapi?
Abantu benshi ingorane bakunda kugira ni kubera kutamenya umwanya wawe.
Mara nyingi watu tatizo zao ni kutokujua nafasi zao.
Jewe umwana umugabo ntangurira hehe kandi nkahereza hehe?
Mimi kama mme naanzia wapi tena namalizia wapi?
Jewe umugore ntangurira hehe mpereza hehe?
Mimi mwanamke mpaka wangu au naanzia wapi na ninamalizia wapi?
Imana yacu ishimwe.
Amen.
Amen. Umugabo Bibiliya yavuze yuko ategerezwa gukunda umugore wiwe,
Biblia inatuambia kwamba mwanaume apende mkewe.
atanga urugero ngo nk'uko Kristo akunda ishengero
Akasema kama Kristo anavyopenda kanisa na akajitoa kwa kanisa,
akaryigura, ni ukuvuga ngo nawe aba ariko akunda umugore wiwe.
naye huo mwanaume ampende mkewe namna hivyo.
Umugore nawe ahabwa igikorwa nawe kinini ku ruhande rwiwe,
Na mwanamke akapewa majukumu,
akunde yumvire umugabo.
amche mmewe.
Imana yacu ishimwe.
Amen.
None ivyo birabaho?
Sasa hayo anakuwa anatokea sana.
Iyo bitabayeho, siyo mpamvu iyo mubonye ingo ziri kuzisamba ntabwo biba biriho.
Hayo asipotokea kabisa, watu wasipotimiza hayo, na ndio maana tunaona shida nyingi sana katika ndoa.
Uca usanga umuntu umwe agomba kuja ku ruhande rw'ubusukani bw'inafasi y'uwundi,
Na unakuta mtu
usanga umwe agomba kuja ku nafasi y'uwundi,
sasa ndio maana pale unakuta hawa wawili wanaingiana, nani mme hajui nafasi yake na mke hajui nafasi yake.
bigaca bizana ingorane.
Sasa hiyo inakuwa inaleta shida,
Ko Imana yavuze yuko azokuganza hajya mw'itanguriro,
kwa sababu Mungu amesema mume atakuwa anatawala ndoa, yani mtawala wa ndoa.
ariko ukaba utagomba gutegekwa.
Na kama huko mwanamke hupendi kutauliwa au kutawaliwa.
Sasa aho bizogenda gute bimaze kuba nkuko?
Sasa ukifika nafasi hiyo itakuwaje?
Wewe mume, niba udashaka kuko umugore wawe umwumviriza,
Kama wewe mme hutaki kusikiliza mke wako,
umukunde, kuko uwo ukunda ni nka ukunze umubiri wawe.
umpende mtu unayempenda ni kama vile unajipenda wewe mwenyewe.
Uwo ukunze umuha icyo agomba,
Mtu unayempenda unampatia kila anachohitaji.
uwo ukunze ntagira umupaka ku w'ibintu bimwe.
Mtu unayempenda hauna mpaka naye.
Ni ukuvuga ngo kila ikintu cyose cy'iwawe cy'amaronko yawe ni iby'iwawe,
Vya kwako ni vyake pia,
hanyuma ni ukuvuga ibyiwe nibyo byawe.
na vyake ni vyako.
Ariko ingorane iyi minsi
Sasa tatizo hizi siku
usanga umuntu avuga ngo ibi ni gwanje,
unakuta kila mtu anasema haya ni yangu na haya ni yangu, na hayo anakuwa analeta shida,
ibi nabyo ni gwanje, ibyo nabyo bikazana ingorane. Ni ukuvuga ngo rwa rukundo ntiruba rukiriho.
na yamaanisha kwamba mapenzi hayo au upendo haumo tena,
Ni ukuvuga ngo kwa kumvikana, kwa gushimishije ntikuba kuriho
ushirika haumo tena kwa sababu ya sababu hizo.
kubera izo mpamvu. Hamaze kwinjiramo irari,
Kumeshaingia tatizo fulani.
hamaze kwinjiramo irari,
Yani hapo inaonekana kwamba kumeshaingia tamaa mbaya.
hamaze kwinjiramo irari. Umwe avuge ni gwanje ibi,
Sasa mtu ukitamani eti haya ni yangu,
Bikiba ibyiwe,
sasa mambo akiwa yake,
ni ukuvuga ngo hari ibikorwa, ni hano hari umurongo, ibikorwa by'umwe ngaha, ibindi bikorwa by'uwundi ngaha,
yamaanisha kwamba mmeweka mstari katikati, unasema huu upande ni wako, huu upande ni wa mwingine, na hiyo nyingine shida.
na yo ni ingorane. Ni ukuvuga ngo ibi amaronko canke ibyo muzoronka ku ruhande rw'umuntu
Yamaanisha kwamba mapato yenye unaopata kwa upande wa mwingine mtu,
ntabwo bikorera urugo,
yani haitafanya kazi ile yoyote kwenye hiyo ndoa.
uca usanga bikora iby'uruhande rw'ibindi rusanzwe.
Unakuta hayo mapato ako anafanya zingine kazi nyuma ya ndoa.
Ariko abantu bashize hamwe,
Lakini watu wakishirikiana pamoja, wakiweka pamoja,
umwe agenda hariya kurondera,
mtu mmoja anaenda kutafuta kule
uwundi agenda hariya kurondera,
na mwingine anaenda kutafuta kule, halafu wanaleta wote pamoja na wanachangia.
hanyuma bagasuka ngaho ku nkoko. Bamara gusuka hano ku nkoko,
Sasa wanapoweka pamoja,
bakiyumvira igikwiye gukorwa kiri imbere ya byose.
wanafikiri miradi gani au mipango gani wanapenda kufanyia hayo mapato.
Imana yashishimwe, haleluya.
Amen.
Kwiga ingorane ziri mu rugo n'ibibazo bikeneye amapato mwaronse,
Wanajifunza matatizo au shida zenye wako nazo katika ndoa.
muratangura kwandika ibi kirakenewe,
Halafu wanaanza kuandika kila shida,
iki kitabonetse tworonka ingorane,
na wanaanza kufikiri hiki kikikosekana tunaweza tukapata shida,
n'iki kitabonetse turoshobora kugira ingorane.
na wanaandika na hiki kingine kisipopatikana tunaweza kuingia katika shida.
Hanyuma mugaca muraba bya bindi byobabuza amahoro igihe mutabiguze,
Na halafu mnaangalia yale yenye angeweza kuwaletea shida mkikosa,
hanyuma mukaba aribyo mutangurirako.
na ndo yale mnayoanza na mnayoanza yani kutatua, tuseme vile.
Hanyuma ahandi mugaharura yuko n'ejo hazoba ingorane, ibyo mukeneye hari ibindi byokenerwa.
Na pia mnapangilia vya kesho au ya kesho.
Ni ukuvuga ngo ikintu kizana ingorane mu rugo
Sasa maanisha kitu kinacholeta tatizo katika ndoa
kenshi bikunda guhagarara no ku mitungo y'urugo.
mara nyingi ni utajiri wa nyumba au mapato ya nyumba, income ya nyumba.
Ugasanga umuntu aronka, mugaha kugira aronke biyumvirire urugo, ahubwo ugasanga biratakazwa, biratakazwa,
Sasa unakuta mtu anapata, lakini cha kwanza bila kufikiri, unakuta mtu anapata lakini hafikiri nyumba kwanza.
ugasanga bimwe byononekaye kandi bitari kononekara. Hari ibintu bikuru bikuru mwategerezwa
Na ndio maana pale unakuta kuna vitu vinaharibika sana katika nyumba.
mukeneye gusenga ubwa mbere, ipato tuzoronka mbese tuzokora iki?
Cha kwanza inawabidi kuomba. Inawabidi kuomba ili mjue ni kitu gani mngeweza kufanya katika shida.
Imbere yacu dufise ingorane ki?
Na mnaweza kujifunza tatizo gani mko nayo,
Niyihe ngorane twishoboreye gutatura hejuru y'amaboko yacu?
na ni tatizo gani yenye tumeweza kutatua au kutengeneza kwa mikono yetu sisi wenyewe.
Imana yashishimwe, amen.
Ndio, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Ibyo rero iyo bitabaho abantu baragira ingorane mu ngo. Ni ukuvuga ngo inzira yo kubura ingorane mu ngo, ubwa mbere n'ubutunzi, ubwa kabiri ntimwubaha Imana, ubwa gatatu
Sasa yamaanisha kwamba vitu vinavyoleta tatizo, cha kwanza ni mapato, cha pili ni
winjira mu ngoro, mu ndoa ntiwiha umwanya wo kwiga ingorane.
cha pili unaingia katika ndoa bila kujiandaa.
Ni ukuvuga ngo ugenda utiteguye ingorane ziri mu rugo.
Yamaanisha kwamba unaingia katika ndoa bila kujiandaa.
Gatatu, abantu benshi uyu munsi bacagurira ku mutandao,
Cha tatu, watu wengi huwa wanachumbia kwenye mtandaoni au online.
ukamubona isura ukuntu aneka kumbe
Unaona mwanamke kabisa kwenye picha kwamba anamelemeta tu,
ariko hari ibintu bitatu utabanje kuraba.
lakini unakosa kuchunguza vitu vitatu vifuatavyo.
Icya mbere, ese uyu muntu yoba yubaha Imana, niyo ashyira Imana imbere muri byose?
Je, huyu mtu anamcha Mungu, anaweka Mungu mbele?
Ese kabiri, ese uyu muntu ashyira Imana, arubaha ababyeyi?
Je, huyu mtu anaheshimu wazazi wake au wakuu wake?
Ese uyu muntu ntafise irari ry'ibintu?
Je, Je, huyu mtu hana tamaa ya vitu?
Icya mbere, kutubaha Imana.
Cha kwanza, kutokutii Mungu au kutokuheshimu Mungu.
Ibyo ukora byose nta mugisha uba urimo.
Sasa yoyote unayoyafanya hayana baraka
Kabiri, nta bwenge ukubikoresha,
na hutumikishi akili.
ubikoresha nabi, nuva ikije cyose ujana naco,
Yamaanisha kwamba unafuata kitu chochote kinachokuja mbele yako,
kubera yuko nta mutima wo kunyurwa uba ufise, kuko ntiwigishijwe n'Imana.
kwa sababu labda hukufundishwa au hauna moyo wa kupenda kufundishwa.
Iyo umenye Imana wigishwa kunyurwa na duke ufise.
Wakati unapomfuata Mungu unafundishwa.
Imana yashimwe.
Ndio, amen. Mungu asifiwe.
Utegerezwa rero kubaha Imana,
Sasa inatubidi kuheshimu Mungu, kuheshimu wazazi,
kubaha ababyeyi, kwirinda kugira irari ry'ibintu byose udafitiye ubushobozi.
kujikinga sana kuwa na tamaa ya kila kitu.
Urugero, igihe umutima yacu n'amaso yacu, iyo urakunda ibintu byiza,
Mfano ni kujua kwamba moyo wetu au mioyo yetu na macho yetu anapenda vitu vizuri,
ubonye ibintu byinshi, impuzu nziza, imodoka nziza, amazu meza,
au unaona tuseme gari nzuri, nyumba nzuri, nguo nzuri,
uca ubona ati nk'iyi yoba yanje n'iyi yoba yanje.
yani unakuwa unatamani vitu namna hivyo pekee.
Hari rero benshi baca bananirwa kwihangana kubera akabibona akabona umutima uragurumana w'ibyo bintu,
Sasa kwa sababu ya kuona vitu au kutamani namna hivyo, unakosa kunini kujikaza na kungoja au kuvumilia.
agaca agenda rero akabyirukira, bimwe akabizana mu nzira zitari zo,
Na unakuta mtu namna hiyo anakimbilia hayo
kuko ntafise Imana ngo yihangane
kwa sababu huo mtu hana Mungu ndani yake.
ngo anyurwe na bikeya afise.
Hajui kujikaza na kupenda madogo yenye Mungu ambariki nayo.
Pawulo yigeze avuga ati kubaha Imana gufatanije no kubumbwa n'ibyo ufise kubamwo inyungu nyinshi,
Paulo alisema kwamba kumcha Mungu na kupenda machache yenye uko nayo ina faida kubwa.
kubamwo inyungu nyinshi.
Yaani ina faida kubwa.
Hanyuma kugira umwete wo kumenya ngo twaje mu isi ari ntacyo dufise,
Na kujua kwamba tuliingia duniani bila kitu.
ntitugire umutima wo kugurumana ku vy'isi mu gihe cyacu tukirimo.
Sasa tusiwe na moyo wa kutamani vitu sana.
Imana yacu ishimwe, amen.
Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Ni ukuvuga ngo kwihangana, kugira umwete wo kwihangana,
Sasa maanisha kujiweka, yani kuweka juhudi ya kuvumilia.
kubera mu isi hari ibintu byinshi
Yani kwa sababu hapa duniani kuna vitu vingi,
umutima wacu worondera.
na kwa sababu kuna vitu vingi hapa duniani, mioyo yetu inapenda kutafuta.
Ni ukuvuga ngo uce uhuma amaso kwa kwihangana kwawe.
Sasa unafunga macho kwa kuvumilia.
N'uriya we yamaze kumenya Imana aca yumva ko iryo jambo rica rimufasha ngo kubaha Imana gufatanyije no kubumbwa n'ibyo ufise kugira inyungu.
Kwa sababu umefundishwa na una uvumilivu, unakuwa unajua ni kitu gani chenye ungeweza kutamani yani.
Imana yacu ishimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kubw'ibyo ugucagura nabi kurashobora gutuma haza ingorane.
Sasa kwa hiyo, kwa machache, kuchagua vibaya ingeweza kukuletea hasara mbaya huko mbeleni.
Imana itugirire neza.
Mungu atutendee mema.
Iyi minsi turabona abana b'abasore iyo bariko baratembera,
Leo hizi siku tunaona vijana wakati wanapotembea
akaraba isura y'umwigeme,
na anaona tu sura ya mwanamke
akaraba isura y'umusore,
na anaangalia sura ya mwanaume
ntihe umwanya wo kwibaza urya muntu imibereho yiwe niyihe, abaye hate mu muryango no mu babanyi biwe,
na hajipatii muda tosha wa kuchunguza vizuri njia au tabia za mtu huo anapenda kuchumbia, na huo mtu anaishi namna gani katika imani na Mungu.
abaye gute n'Imana yiwe. Ni ukuvuga ngo iyo utafise Imana,
Sasa wakati hauna Mungu,
ni ukuvuga ngo irari ry'umubiri rirashobora kukujana, kuko abo mugendana bashobora kukwanduza,
tamaa ya mwili ingeweza kabisa kukupeleka, kukuteleza.
abo mugendana kuko ari ab'isi bashobora kukwanduza bakakujana.
Na watu wenye watu unaowafanya marafiki wangeweza kukuangusha.
Pawulo yavuze ati mwitandukanye nabo, Mubitandukanye ko.
Paulo alisema kwamba mjiepushe na watu namna hivyo,
Kubera iki? Kubera yuko iyo ugendana nabo nyuma yaho baragutera, baragushira mu ngorane.
kwa sababu ukitembea na watu wabaya mwisho wa yote watakuangusha mbeleni.
Imana yacu ishimwe.
Mungu wetu asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Kuba mu ndoa ni ukumenya iki na kiriya na kiriya na kiriya,
Kuingia katika ndoa au kuwa katika ndoa ni kujua vitu mbalimbali,
kumenya ko hari amahoro kandi hariho n'umubano.
kutambua kwamba hapa kuna amani, hakuna amani.
Ugiye ukurikiye amahoro gusa uzoronka ibibazo.
Ukiingia katika ndoa kwa kutegemea tu amani pekee, utapata shida pia.
Imana itugirire neza.
Ndiyo, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Kuko iyo shida, iyo ngorane ihari, iyo ngorane kuko ihari,
Kwa sababu ya shida namna hizo zipo, au shida namna hiyo ipo,
ijambo ry'Imana riduhamagara ku gusenga Imana,
neno la Mungu linatuhimiza kumuomba Mungu,
riduhamagara kwihangana,
linatuhimiza au linatuita linatuhimiza kuvumilia.
riduhamagara gukunda Imana,
Neno la Mungu linatuhimiza kumpenda Mungu.
riduhamagara guhamagara mpwemu w'Imana.
Neno la Mungu linatuhimiza kuita Roho wake Mtakatifu.
Kuko igihe wahamagaye mpwemu w'Imana,
Wakati unapoita Roho Mtakatifu,
ikizovukamo
kitu kitakachotokea,
ni ukuvuga ngo uzokuramo kwihangana,
utapata uvumilivu,
uzoronka kumenya ubwenge,
utapata elimu au ya elimu,
uzoronka kumenya
utapata kujua, kutambua, kuelewa,
bijya byiza n'ibitari byiza,
kujua yaliyo mema na yaliyo mabaya,
n'ibihe nofata ko canke n'ibihe nokurikira, n'ibihe ntokurikira,
na kujua ni kitu gani unaweza kufuata na kitu gani sio vizuri kufuata,
n'ibihe bifise inyungu, n'ibihe atari bifise.
na kujua kitu gani kingeweza kukuletea faida.
Amen.
Ndio
Uzomenya Imana, uzomenya uruhande rwiza, uzohagarara mu ruhande rwiza.
utajua ni upande gani inabidi wewe kusimama na utachagua vizuri.
Kabiri, uzoba umwana w'Imana.
Cha pili, utageuka kuwa mwana wa Mungu.
Mana ishimwe.
Mungu wetu asifiwe.
Uzorongorwa na mpwemu wonyene, hanyuma ube umwana w'Imana.
Utaongozwa na Roho Mtakatifu akubadilishe kuwa mwana wa Mungu.
Amen.
Amen.
Bibiliya itubarira urongorwa na mpwemu aba umwana w'Imana.
Biblia inatuambia yeye anayeongozwa na Roho Mtakatifu anageuka kuwa mwana wa Mungu.
Imana yacu ishimwe.
Amen.
Kubw'ibyo twubaha Imana.
Sasa kwa hiyo tumuheshimu Mungu.
Nitwakubaha Imana
Tukiheshimu Mungu
tuzoronka kwihangana,
tutapata kuvumilia.
tuzoronka ingabire nyinshi zitandukanye
Tutapata karama mbalimbali
zo kudufasha muri ico gihe cyiza canke se kibi.
na karama zenye zitakazotusaidia katika nyakati zote.
Imana yacu ishimwe.
Mungu wetu asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Twumvise ijambo ko gusenda umugore atari byiza, kuko umwirukanye uca uba uzanye
Tumesikia neno la Mungu kwamba kufukuza mwanamke sio vizuri,
ubuzanye kumusambanisha,
kwa sababu utakuwa unamuweka kwenye tamaa ya uzinifu,
kandi nawe ubusambanye uba wizaniye gusambana.
na wewe unageuka kuwa mzini au mtu unafanya uzinifu yani.
Imana itugirire neza.
Mungu atuhurumie.
Nuko Bibiliya idusaba kugira ngo umuntu akoreshe kwihangana no kurondera Imana no kurondera mpwemu
Sasa Biblia inatuambia mtu awe na uvumilivu na atafute Mungu na Roho Mtakatifu ili aweze kusimama kwenye kuvumilia.
kugira ngo ahagarare mu kwihangana. Maana yake kwihangana, kuba mu ndoa no kugira ijambo rikuru muri wewe,
Yamaanisha kuwa katika ndoa ni kuwa na neno,
ari byo byitwa kwihangana.
Yamaanisha kwamba kuingia katika ndoa ni kuweza kuvumilia.
Imana ishimwe.
Amen.
Kugira ijambo rikuru muri wewe, kugira ijambo rikuru muri wewe,
Kuwa na neno kubwa ndani yako
neno ndani yako, kugira riguheshe kwihangana,
ili hilo neno liweze kukupa kuvumilia.
kubera mu rugo hatarimwo amahoro gusa.
Kujua kwamba katika ndoa sio amani kila wakati.
Imana ishimwe.
Amen. Mungu wetu asifiwe.
Hari ingorane muba mwizaniye, hari n'izindi zizana,
Kuna tatizo zenye nyie wenyewe mnajiletea na kuna tatizo zenye zinawatakia au zinawaingilia.
ariko iyo mufise kwihangana,
Lakini mkiwa na uvumilivu ndani yenu,
arizo mwizaniye, ari nizo zizana,
kama ni shida au tatizo zenye mnazojiletea au zenye zinazoziingiza,
ni ukuvuga ngo muronka kwihangana no kurema.
yamaanisha kwamba mnapata kuvumilia na kuwa na matumaini.
Imana yacu ishimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Mariko 10:7 twasomye.
Tumeshasoma Marko 10,
Abanyefeso 5:26.
Waefeso 5:26. Waefeso 5:26. Tunaomba msomaji kama iko tayari asome Waefeso 5.
Waefeso 5:26,
Ndio.
neno linasema ili makusudi ajitakase na kujisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na dosari wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Agishire ishengero, yishire ishengero ridafise amarabaga canke iminkanyari.
Nasema kwamba ili apate kujiletea kanisa tukufu lisilo kuwa na kunyanzi
Ikingine isikuwa na kunyanzi alafu
wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
mama. Imana yacu ishimwe.
Amen.
Kuvuga ngo tube umufano wa Kristo, tube urugero rwa Kristo, nk'uko Kristo nawe yiguze ishengero, hanyuma natwe tubandanye guhagarara mu mwanya nk'uyo, nk'uko Kristo nawe ari umutwe w'ishengero.
Sasa tuwe kama mfano, tuchukue mfano wa Yesu jinsi alikuwa kichwa cha familia, cha nani, cha kanisa.
Haleluya.
Ndivyo. Amen.
Sasa reka tugarukirize ngaha.
Ngoja tusimamie hapa.
Ikico dutegerezwa kumenya nuko icya mbere no kumenya ngo tugendere mu rukundo rw'Imana, dukundane igihe turi mu rugo rwacu, twihangane igihe turi mu rugo rwacu, tumenye ingorane ukuntu ziza turi mu rugo rwacu,
Cha muhimu kujua, tutembee katika upendo wa Mungu, tupendane katika ndoa, tuvumiliane katika ndoa, tujue tatizo au majaribu mbalimbali anayotuingilia katika ndoa.
tuzigwanye dukoresheje ubwenge no kubana n'Imana.
Tupigane na majaribu hayo kwa akili au elimu kutoka Mungu.
Ibyo ni byo bizodufasha.
Hayo ndio mambo atakayokusaidia.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Nuko Imana ibahezagire.
Ni hayo, Mungu awabariki.
Ngaya ayo twagombye kuganira uyu mwanya.
Ni hayo tulikuwa tunapenda kuongelea.
Imana ibahezagire abumvise ibi, Imana ibahezagire.
Mungu awabariki. Yeyote anayesikia neno la Mungu, Mungu ambariki.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hii somo ya kuhusu ndoa itaendelea, lakini kwa muda huu tulishaingia nafikiri labda kwenye saa 7. Kwenye saa 7 hatuna mengine mengi ya kuongeza. Bwana Yesu apewe sifa. Ila uchungechunge Watu watakuwa na maulizo, watauliza kwa masomo yingine. Kuna nafasi tutakuwa na muda zaidi wa maulizo. Chunge chunge kila kitu, utauliza vizuri. Na ukichukua Biblia unaweza kupata somo na wewe ukauliza. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa tunaona ya kwamba mbele ya kuingia kwa mambo ya ndoa, si kuingia tu hivi.
Amen.
Ni kujifikia, ni kujipanga. Hiki kitu naenda kuingia kweli itakuwaje? Si kwanza omba Mungu. Unaomba Mungu, Mungu nionyeshe ni mke ambao nitakaa nao.
Ndio. Amen.
Basi ukienda hapo Mungu atakusaidia, maana unamtia mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Unamwambia Mungu akusaidie, wewe usijisaidie, wewe usijipeleke, unaweza. Naweza. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio, amen.
Ukijipeleka kweli utakutana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndiyo maana wengi hawapende ushauri, hawapende kushauriwa, hawapende kwenda mbele ya wazazi wa washauri. Mara ya pili waende kwa wazazi wa kanisa wawasauri na wawaelekeze na wafanye maagano mbele ya kundi ya watu. Wanajipeleka. Mnakwenda bila kujifikiri vyenyewe utakutana navyo. Basi utasema mimi hapa mzigo tunakamatana kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanaume ana mapaswa ya kupenda mke wake, kupenda mapendo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kumpenda zaidi. Sikia, mapendo ni kitu cha kupindukia. Kuna mara hawezi ukamuona tu pale, unasema hivi mke wangu iko wapi? Mapendo. Kuna mara hata kama umuone unapenda kusikia, si ndio vile vyao, Unapenda usikie hata sauti fulani. Mimi kila mara napigiaga bibi yangu nisikia anasema hivi, niwaambie, hivi niwaambie kama hawa bibi ya wapastori amko mnawaona hapa wako wanashughulika na wagonjwa huko. Usidhani wako nyumbani, wanapenda kanisa, hawachelewaki. Lakini kwenye usaidizi hawatachelewa. Hivi ndio kwenye wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hayupo, napenda nisikie hata sauti. Kupenda. Unapenda mke wako. Lakini babiana ba siku hizi akiona binti mwingine iko asema ye nilidanganyika. Nilidanganyika. Ule ni zaidi. Wewe unafikiri kuna mwenye atakuja jua litawaka. Kama kuna mawingu jua litawaka. Huku unadanganyika bure. Shetani atakuonyesha wengine wabindi kusikia kuko wabindi bamoya wanachanua hivi. Bure tule tunywele tunakuja hapa mamacho. Naona toka nafanya hivi. Aseme ule nilichelewa, nilikosa njia. Unaona? Shetani atakukamata hivi.
Ndio.
Pengine anasikia ule amemaliza masomo anapokeaga ngapi kwa mwezi? Kwa mwezi iko na elfu labda 6, 5, na mimi nikitumikia hii kwa mwezi tutapata hivyo ni faranga. Yule tu nia ni hizo pesa tu, hakuna kitu kingine.
Mm.
Na kesho sasa si msomi, akifika sasa anafanya hivi, ngoja niwaonyeshe, atafanya hivi. Iko anawaza mambo ya vinyata tumika na nini na elimu na vitu vingine, kompyuta iko pale. Mke wangu tuko na njaa. Wewe si uko na mikono? Si mimi nina kazi hapa. Si mimi nina kazi hapa. Ile kuheshimu bwana yake hana. Yeye kazi yake masomo na vitu vingine ama utajiri. Kuna wengine utakutana wako na maduka na vitu vingine, magari, vitu vingine zaidi. Lakini nikwambie, mwanamke mwenye akili kabisa haangalia vyovyote, mume wake anamheshimu kiwango cha juu. Nikwambie, kunayo matatizo ya mwenye kusoma na mwenye hasomi, unasikia? Lakini mwenyewe ana akili ya Mungu, hata kama hakusoma, mume wako utaona yuko karibu na mume wako, mume wako anayo furaha na hiyo, hata kukwea wasome. Kuna wenyewe shetani tawatuma, kumbe wewe ulipendana na yule mwenyewe hajua hata kitu, iko ile tre iko unakumpendana na wewe. Wewe unamwambia wewe fuata hao wenyewe, huyu ndo mke wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana anaweza kasoma, mume asome, ama mnaweza kusoma nyewe wote. Mkisoma nyewe wote sasa mnakuwa waiwai mbili, mifuko mbili, lupesa lwa ule haluonekani, matatizo yanaanza. Niwaambie matatizo hii mifuko miwili hii, kukosa kupenda mke wako, ile kukosa kuheshimu mume wako, manake ni magumu ambao inatokea sana. Na tuwe angalisho sisi wa Kristo, ni mambo mengi yanatokea, lakini sisi wa Kristo tuko tofauti na hivyo vyote. Haleluya, haleluya. Furaha yetu ni furaha kwa kila siku, na ile furaha inajulikana hata kwa watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Niliona hata watu hawezi hata kutembea mnzia ama kwenye sherehe, hawezi kukaribia kwenye bibi yake ama mkamati kwa mkono watembee kama bibi na bwana. Unaona kwa wengine tu nzo haraka, lakini akiwa anaangalia hivi, ile matatizo tu na inapomwaga manyumba. Bwana Yesu apewe sifa. Ni tungali tutasema hata miezi miwili. Hili somo ni ndefu, ni ndefu, haiwezi likamalizika kwa sasa. Hivi ni mwanzo. Na babindi na babiana wote tutawaambia. Bwana Yesu apewe sifa. Mnaenda kuona tu kasura mzuri, kuko mwenyewe kwanza kuzaliwa kwake mweusi kama mimi hapa. Mimi ni mweusi kabisa, naangalia hata kukio. Lakini inanipendeza sana. Na kuna kitu chenye mimi nakumbuka. Sisi wote, na we mweupe, na we mwenye kujigeuza, na si hatujigeuze, kutakuwa siku moja. So naona mimi naikaka nasema hii uzee hainiambiage kitu. Sababu nikienda mbinguni niko nafanana na Yesu. Hakuna uzee tena. Hakuna kifo. Hakuna njaa. Hakuna matatizo. Tena nitakuwa mpya wa miaka milele na milele. Kama huna matumaini, ndio unaanza tunakufa na uzee. Tuna hivi masura yetu isageuka. Hiyo sura naitafuta kwa nini? Haleluya. Basi hakuna muda tunataka kufunga. Tunasema mifuko miwili, kielelezo. Hawezi kuona kielelezo kwa wengine. Watu wataona ule ni bwana yake. Kuna wenyewe wanafichaga hata bwana yao. Mimi niliona watu miaka mingi kabisa hawezi kujua kama ni mke wake ama mume wake. Anaficha mpaka wale wenyewe wanamjua tu. Hiyo ni matatizo. Wengine hivi vya kwenda Ulaya, ni ule kwenda Ulaya Hata kuye anajiweka vile vya nani vya kutiatia hapa, ageuke ajipakale vingine, alikuwa mweusi anakuwa mweupe. Na wewe ni na yeye ni Mkristo, ataangalia sema hapana, nitamuokoa, nitamuhubiri. Na mwingine iko na lengo tu kufika Ulaya. Hivi yenyewe anaanza hapa ngali Afrika, akishafika Ulaya sasa itakuwaje?
Atasema nifike Ulaya tu, na hizo zinabomoka. Hivi tunashuhudia karibu tatu zenyewe zilishabomoka. Kufika hapa hapa bila hata miezi 5 anaanza kumsumbua kumsumbua. Hivi umoya alishakimbia, alirudia Afrika na akuwa na nia kwenda Afrika juu ya matatizo. Mungu atuhurumie. Lakini sisi wa Kristo kazi yetu ni kuomba Mungu. Tutafundishana namna ya kujiandaa na kuwashauri watu babindi babiana. Na hii masomo itapokuwa na ni ndoa, inaelekea kwa wenye kujenga na wenyewe bado hawajajenga. Hiyo muifahamu hiyo. Msiseme mimi sitakuwa na ndoa, mbele yako kuna magumu. Haya mafundisho uyakamate kabisa, yakusaidie na wewe ujue namna ya kuomba Mungu na namna utajikamata mbele ya kuingia kwenye ndoa. Na ndoa zaidi ya kukamata vizuri iko kwa familia mbili kubwa kubwa. Familia ya kwanza ni familia ya kifamilia. Wazazi wako, bamuyomba yako, basemege yako na wengine kadhalika na wa mjomba. Hiyo ni familia ya kwanza. Familia nyingine ya kanisa, viongozi wa kanisa, waimbaji wa nini, watu wa maombi, wote pamoja ni kanisa. Kama ukipeleka hapo kwa familia yako, itaendaga ni vya familia. Mambo ya kanisa ungepata ushauri mwingi wa kukusaidia, basi umepenya, umepiga kona, umepita pembeni. Na katika mafamilia tunakutana na mengi. Kuna wafamilia wengine wanaambia yule hakutupatia tamari, mwende kutoa mtoto wetu aende. Hawajui vya ndoa. Akiwa ni mwanaume wa pili, bana alishaoa mwingine, mmoja alifukuza, atamwambia mwambie tupatie mali tu, mambo ya familia. Mungu atuhurumie. Hatuna mengi ya kuzungumza, na najua leo hatutaki maswali. Mwenye atakuwa maswali atauliza siku nyingine, hatuna muda.
Maombi yangu
Bwana Yesu apewe sifa.
fike kwako,
Nani mwenyewe anaona hii mafundisho kuna mambo yenyewe anaona yanamshinda kabisa, hakuyatenda vizuri, anaweza kuja hapa tukaomba Mungu ili tusaidiane kwa maombi.
roho iliyobondeka utazarau, kiu yangu, haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe.
Kama upo unaweza kupandisha mkono wako. Hawako. Wagonjwa wenyewe wanasikia miili kuuma, wanaweza wakapandisha mikono yao.
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utazarau, ni kiu yangu, haja yangu nifanane nawe, nifanane na maombi yangu, maombi yangu yafike kwako, moyo
Tunaona umoja, tunaona wawili. Karibuni tuite watumishi na tunaombea wagonjwa. Karibu, karibu, karibu. Leo mtakuja mbele viongozi.
Tunaomba Mungu mara moja.
uliobondeka tazara,
Yesu alisema wakati alipokuwa akiombea wagonjwa, neno moja kubwa alitanguliza, alisema kwamba na wasamehe mioyo yao.
kiu yangu, haja yangu nifanane na
Maana yake pasipo kutubu hakuna uponyaji wa mwili. Ndio maana alitanguliza na wasamehe mioyo yao.
nifanane na
Maana yake hapo ukishasamehewa mioyo yako, ndio maana yake unapata uponyaji wa mwili.
nifanye kama wewe.
Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, kwa muda huu tunakusanyika mbele zako tukikuletea wagonjwa ambao wanasumbuliwa na miili yao. Bwana, la kwanza wasamehe dhambi zao, sababu hizo ndizo kibambazi au ukuta ambao unasababisha magonjwa yao yasiweze kupona. Bwana, uwasamehe kabisa, Sababu neno lako linakanusha ya kwamba tu wenye dhambi na wenyewe ni wenye dhambi. Ndiyo maana tunaomba wasamehe, halafu kisha kuwasamehe Mungu, tunaomba unyooshe mkono juu yao, mikono ya ukuponyaji. Katika jina la Yesu tunalaani magonjwa yanayowasumbua, tunalaani maumivu yanayowasumbua, migongo, tumboni, vifuani, kichwani, mahali popote unasumbuliwa. Katika jina la Yesu tunalaani maumivu, tunalaani nguvu za giza kutoka wanadamu, kutoka angani, ziwani, hata misitu pia, hata majumbani, mabarabarani waendapo. Katika jina la Yesu tunalaani nguvu za giza zinazowasumbua, maumivu yanayowasumbua. Katika jina la Yesu tunaomba wasaidie Bwana, wapate uponyaji, wapate nguvu zako wanapofika nyumbani, wala mahali popote wanapoenda, wajisikia wako safi, wajisikia kwamba wamepona na wasifu jina lako Bwana. Asante Yesu. Tunaombea hata wengine wako mahospitalini. Tazama bibi ya Ombo, Bwana Yesu Kristo mahana lazwa kitandani. Tazama jinsi anavimba mwili wote. Nenda kamguse Bwana, nenda kamsaidie, pitia kwenye madaktari katika jina la Yesu, wapate kufaulu madawa gani ambayo inaweza kumsaidia na apate uponyaji, na siku moja apate kusimama hapa akishukuru jina lako, akikutukuza kwa sababu ni Mungu. Na sio peke yake tu, kuna baadhi ya wengine wanasumbuliwa, wako kwenye operation na wengine wako matibabu kwenye vitanda vyao. Mungu, nenda kwa wakutane mahali popote kwenye pembe nne za dunia. Mungu uwe ishara kwa ulimwengu wote kwa siku ya leo. Asante Bwana, tuna imani kwamba unasikia maombi yetu. Tunaomba kupitia jina lako Mwokozi wetu Yesu. Sote tuseme amena.